Fashion Clock. Fashion Clock. Fashion Clock. Saa ya fashion. Ya fashion.
Umeelewa? Fashion Clock.
Fashion lovers, mambo vipi? I hope mmekuwa na weekend njema and it's Monday. Na kwenye episode ya leo bwana ya Fashion Clock, this weekend mimi nilialikwa kwenye harusi. Harusi ilikuwa ya bosi wangu, Boss Dizo. And mimi nilipopita kwenye hii harusi bwana, nikasema lazima nihakikishe natafuta tu matukio ambayo yatatufundisha vitu viwili vitatu kuhusiana na sekta nzima ya fashion.
Fashion Clock.
Tutaangalia pia bibi harusi na bwana harusi namna ambavyo walivaa. Of course walikuwa na outfit number 1 pamoja na outfit number 2. Lakini pia Elizabeth Michael alikuwepo, Mrs. Majizo kwenye harusi. Alikuwa amevaa dress fulani ya purple ina glitters na nini. She looked nice. Lakini after that, sasa hivi nataka sasa tuzungumze mawili matatu na baadhi ya walioalikwa kwenye this wedding, nipate kujua outfit zao wamezingatia nini. Kuna maceleb hapa, kuna mtu kama Bidazen yupo, nataka kuangalia suti yake ya leo kwa sababu suti aloivaa ya leo imenyooka. Dazen, mambo vipi?
Poa, niambie yani. Shwari.
What's up with the outfit?
What's up with it?
Yeah, what's up? It's $1 million outfit. So what's up with it?
Everything from my shoes to my tie ni mtani bespoke.
Wewe.
Yeah.
Hivi ukialikwaga kwenye harusi au sherehe yoyote, huwa unazingatia nini kwenye outfit?
You know I was born to shine, Annie.
Wewe.
So naangalia nitaendaje sawa na event yenyewe. Yeah. That's it.
That's it.
That's it.
That's it.
Yeah, that's it.
Hey, so shughuli ya leo umeamua kuendaje nayo sawa kutokana na hii outfit? Why the color? Eh? Why have it all?
Uwaga naogopa sana kuvaa the same color na labda color of the wedding na the groom kwa sababu you know.
You know, the groom kind of have the groom walio kama amekuwa na grey kidogo. He kind of had a grey.
Yeah. Lakini niliona grey yake kwenye picha nikaona hapana, nisifanye hivyo.
Kwa hii suti imechukuliwa lini? Kama umeiona grey kwenye picha, hii suti imechukuliwa saa ngapi au ilikuwa kabatini?
Ani nina pea kama 15 za suti. Kwa hiyo ni moja kati ya ile ambayo niliona sijaivaa muda mrefu nikaichukua.
So in another language, as mtu ambaye unafahamika, a celebrity, watu wengi wanakutizama kwenye sekta ya fashion, how would you advise wanaume wengine kuhusiana na swala la suti?
Yes. Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa sababu kuna wanaume ambao wardrobe zao hazina suti kabisa and ni wanaume ambao wanapata mialiko ya kwenda sehemu tofauti tofauti. So utawa advise nini kuhusiana na vazi la suti na umuhimu wake kuwepo kwenye kabati?
Nafikiri kuna haja ya at least kuwa na suti mbili. Ya dark blue na nyeusi kwa sababu ni inaweza ikavalika sehemu yoyote. Ni the way vile ambavyo utaamua kuongezea vikorombwezo, unajua zile, kwa sababu unaweza ukavaa black suit ukavaa na a long tie ukaenda zako Ikulu ama ukaenda kwenye msiba, lakini pia unaweza ukaivaa na bow tie ukaenda nayo kwenye party, yani ile ile suti. And ni ngumu sana mtu kuweza kugundua umerudia suti iwapo ni ya rangi nyeusi ama ni ya dark blue.
Umerudia. Of course hawa ni baadhi ya staff ambao wanatoka EFM na TV. Nataka kukagua mavazi yao kidogo. Huyo ni Margaret. Acheni vurugu. Mage. Mbona kama unapaniaga sana shughuli za watu?
You know what about me? It's either I look like Beyonce or I look homeless. There's no in between.
Mage. Hii nguo najua kwenye EFM Queens ilikuwa ni blue, ingaje watu tukaamua tukuja na rangi zetu.
You always go off color. It's not my
Unazingatia nini ukialikwa kwenye mialiko ya wedding, send off?
one thing I know, I always look good. Basically, that's what I always do. And my girl Shant always comes along. So.
Let us see the shoe. Maana kuna watu wanavaa magauni marefu wako na flat shoes. Kumbe si flat. Si flat, si flat, si flat, si flat. That is Mage. Samio. Mambo.
Sio kali.
Sasa hii ni suti ni nini?
Ah, sio suti, ni si unaona kikoi nini ndani imekula shati fresh.
Hii tunaihitaji sasa.
Ah, wa kienyeji style.
Maana hamna soksi. Viatu sijui kama umepiga polish, havijapigwa polish.
Eh.
Suruali ni blue. Hii sijui ni kikoti ni cheusi, kofia.
Mm.
Yaani si unajua Waswahili waga hatujipangi sana, unachukua inayokuwepo juu unaondoka. Yaani kibishi yani. Si unajua?
Lakini hujaona kama hii harusi kidogo ni ya kishua?
Ya kishua wapi? Sasa hata ikiwa kishua mimi Mswahili, hata nibadilike kwa sababu nimekuja kwenye harusi ya kishua. Si ni Waswahili wa kienyeji, tunaishi kienyeji.
So hii kwenye kila harusi ndivyo unavyoenda wewe?
Yaani ndio hivi yani. Ukiona nimebadilika kidogo bado na jumba.
Na mama watoto wa Shamanga ndo kakuvalisha hivi?
Mama watoto gani bwana? Mbona anataka kunijazia watu bwana? Mimi nimekuja kwenye harusi bwana. Mbona hivyo bwana? Eh?
Swali la kizushi ile. Kiatu chako gharama yake?
Eh. Hiki kiatu ni 50,000 tu kibishi.
Suruale?
Hii suruali 30,000.
Hii hapa juu?
Kikoi 60,000.
Kofia?
Kiatu kama kawaida 20.
Kwa randomly kama 250,000 hivi 300,000.
Watajua wao sasa wanaonitazama, lakini mimi nishanunua, nimekuja kwenye harusi kibishi.
Lakini Bosebo naye kapiga suti fulani black simple, hajavaa tai, shati haijafungwa mpaka juu. Of course amekuwa kwenye black and white, na kwa sababu ni mwanakamati, muda mwingi alikuwa kwenye movement. Kwa sijapata muda wa kuongea naye, lakini nimehakikisha napata namna ambavyo anaonekana na jinsi ambavyo alivovaa. Mbona ishika kifuani?
Nimeshika tu.
Na nikajua fundi kuna jambo amelifanya.
Amna, gauni yangu iko sawa. It's from Maggie. Jamani, hii gauni ilikuwa ni zawadi.
Wewe.
Oh my God.
Asha lazima, unajua Asha umeamua kutoka kitofauti. Simama hapa kidogo tuangalie vazi lako. Asha ameamua kuja kitofauti. Tushazoea magauni ya harusi tunavaa marefu. Ameamua mikono iburuze. Alafu hili vazi lako linaonekana kama designer ameshona hatua ya mwisho mwisho hivi eh?
Ni afu designer ni mimi mwenyewe, mshono ni wangu mwenyewe, yani idea ni ya kwangu mimi. Nimempa fundi na ameshona ndani ya siku moja, tena ndani ya masaa 3.
Na ndio maana umechelewa ukumbini.
Nguo yangu imekamilika. Hapana, nilikuwa na majukumu mengine ya kazi, nimemaliza kule majukumu ya kazi, nikasema yani afe kipa afe beki kama tulivyofungwa Simba harusi ya bosi wangu, hata kama ni saa 5 lazima nije, na nimekuja.
Sasa Asha, hii ni off shoulder.
Be.
Kwa nini umevaa na hii?
Na ndio maana nimevaa nyeusi kwa sababu chini na kiatu cheusi darling. Kwa hiyo nimejidesignia kwamba chini na nyeusi, kwa bra navaa nyeusi. Yes.
Hebu zunguka kidogo tumuone Asha jamani. Ukiwa unaenda kwenye mialiko ya sherehe, harusi, send off, kwenye mavazi huwa unazingatia nini?
Kwenye mavazi.
Yaani unazingatia vitu gani ili uwe comfortable kwenye harusi?
Yaani nguo yangu, nguo, kiatu, yaani ndo cha kwanza.
Na sifa ya nguo ambayo itakupa wewe furaha na amani kwenye sherehe iweje?
Iwe ndefu, nzuri, yenye kupendeza basi.
Basi toshe, naomba tuone kidogo kamshono, akatuzunguke tuone kamshono. Wewe. But we also have a segment jamani ya Fashion Clock Online, na katika pita pita zangu za online, kwa sababu tuko kwenye wedding issue, nimekutana na wanaita nini, traditional wedding ya Crazy Clown. Huyu ni mchekeshaji wa Nigeria ambaye anafahamika sana, ametoa vile vichekesho vingi vya Ade na baba yake. Huyu ndo ambaye namzungumzia, and of course nimekutana na video yake kwenye page ya Bella Naija Wedding and wamependeza sana. Ni traditional wedding, so wakaamua kuvaa traditionally. The color was maroon and white, and of course ilikuwa ni video ile moment ya kureveal muonekano wa mke wake mtarajiwa ambaye ni Jojo Wigs. Naamini kwa sasa hivi ni mke wake tayari, kwa sababu hii traditional wedding imeshafanyika. And mimi, for them this was really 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 perfect kwa kweli, wamependeza sana sana sana. And kwa upande wa Nigeria bwana, hawajawahi kukosea kuvaa especially kwenye hizi traditional weddings zao. So nadhani pia kwa Tanzania, tukiwa tunahitaji kufunga ndoa, unaweza ukapita kwenye page za baadhi ya wa Nigeria ambao wanaposti mambo ya harusi. I think tutakuwa tunajifunza vitu vingi. You can scoop, unaweza ukaiba vitu viwili vitatu and then designer wako au stylist wako ambaye anakustyle akakurekebishia vitu viwili vitatu.